Huu Tume ya Taifa ya Uchaguzi nchini inaendelea na mkakati itakayosaidia kuendesha uchaguzi mkuu ulio huru na wa amani. Mwenyekiti wa tume hiyo, Jaji mstaafu Damian Lubuva, amesema taaluma ya ushirikishwaji wa wadau wa kujenga uzoefu kwa nchi za Kenya na Afrika ya Kusini utasaidia maafisa wa tume hiyo kufanya kazi kwa weledi mkubwa. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Abdullah Pandu.
Sisi kwa semina ya leo tuko tayari kujifunza uzoefu wa wenzetu kutoka Kenya ambao wapo hapa, wenzetu kutoka Afrika ya Kusini ambao wapo hapa, maeneo ambayo pia inaweza kutuwezesha tuweze kufanya kazi yetu vizuri.
Wakiwa katika warsha maalumu ya kuwajengea uwezo wa kiutendaji katika shughuli zinazohusiana na uchaguzi wa vyama vingi, baadhi ya maafisa wa Tume ya Uchaguzi NEC wamepata kujifunza namna ya uendeshaji na umuhimu wa kuwashirikisha wadau wa uchaguzi, hasa wanasiasa, kwa lengo la kuepuka lawama na migogoro kutoka kwa wadau hao. Jaji Lubuva anasema kuwa taaluma za mara kwa mara na uzoefu wa nchi zilizofanikiwa katika masuala ya uchaguzi zinazidi kujenga misingi imara ya kuendesha uchaguzi mkuu kwa mafanikio.
Upande wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi tutakuwa tayari kuwasikiliza kwa karibu sana. Miaka iliyopita wenzetu ambao walianzisha ofisi hiyo baadaye wamefanya mabadiliko, wamefanya mambo mengi ambayo imefanya wafanye vizuri zaidi. Katika hali hiyo, semina ya leo ni kama vile unasema mwanafunzi anamfundisha aliyekuwa mwalimu wake.
Shirika la Maendeleo la Kimataifa la UNDP limeona umuhimu wa taaluma kwa wadau na maafisa wa Tume ya Uchaguzi kwa azma ya kuhamasisha utawala wa kisheria na misingi imara ya kidemokrasia kwa nchi mbalimbali, hasa nchi za Kiafrika ambazo mara nyingi hukumbana na migogoro ya uchaguzi. Mwakilishi kutoka UNDP Hamida Kibwana anaelezea umuhimu wa kuwakutanisha wadau hao.
Siku ya leo tumewachukua, tuko na Tume ya Uchaguzi ya Tanzania, na hii pia workshop tulikuwa nayo na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, ya kuwa tunataka kuimarisha uhusiano na vyama vya siasa na Tume ya Uchaguzi.
Mafunzo hayo ya watendaji wa NEC na ZEC yalidhaminiwa na UNDP yanatarajiwa kuleta mabadiliko na ufanisi mkubwa wa kiutendaji wa tume hizo katika kusimamia vyema zoezi la chaguzi mbalimbali zinazofanyika nchini.